Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimeona kwamba Tanzania inakwenda kuwa Tanzania mpya. Nimeona wakati umefika kupatikana Tanzania mpya yenye kumjua Mungu.
Amina.
Mshangilie Bwana basi kwa makofi.
Amen. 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 Amen.
Amina, amina, amina.
Nimeona hivyo. Na kisha nikachukuliwa katika roho, nikapelekwa mkoa fulani, sitaki kuutaja. Nikamkuta mtu. Huyo mtu nikaona nuru ya Bwana imeshuka kutoka juu na ilikuwa ikimimina mafuta juu yake, na hayo mafuta yaligeuka kuwa moto. Na kisha nikaona huyo mtu amepewa upendeleo na nguvu maalum kwa ajili ya kuibadilisha Tanzania.
Amina.
Nikashangaa sana. Huyo mtu niliyemuona, nilimuona alikuwa amevaa mavazi ya chama tawala. Wakati nashangaa, nikamuuliza katika ulimwengu wa roho, nikamwambia, nilimkuta yuko peke yake. Nikamuuliza, mbona uko peke yako? Akanijibu hivi, sisi tuko nusu ya watu wenye mavazi kama haya ambao wananisapoti nyuma yangu. Unaweza usinielewe. Sio, unanielewa? Kwenye ile chama tawala, yule mtu akaniambia hivi, tuko nusu, wanaonisapoti nyuma yangu ni nusu. Mara nikaona wanaume kwa wanawake wakamfuata wote. Na mara nilimuuliza kitu, nikamuuliza hivi, je, hii nguvu utaitumia katika hilo eneo? Akatikisa kichwa, hakunijibu. Sijui umeelewa hapo. Akatikisa kichwa, hakunijibu. Na mara nikaona hivi, nikaiona Tanzania nzima, na kisha nikaona lango la kanda ya ziwa limeachilia nguvu, na nikasikia sauti ikiimba pande zote nne ya kwamba kanda ya ziwa ulichaguliwa na Bwana na iliwekwa nguvu maalumu kwa ajili ya mabadiliko ya nchi ya Tanzania. Sijui unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona hivyo kunatoka nguvu inamsapoti, na nikasikia sauti ikinena pande nne zote za Tanzania kwamba kanda ya ziwa ulipewa nguvu na Mungu mwenyewe kwa ajili ya kuleta mabadiliko na kubadilisha mfumo wa nchi ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kibinafsi nikashangaa. Unajua mimi sio mwanasiasa jamani, naomba nieleweke. Mimi sina chama chochote na staki. Kwa sababu nikiwa na chama chochote nitakuwa na upendeleo na nitashindwa. Mimi kazi yangu ni kupiga kura peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nashangaa nikapewa neno. Fungua kitabu cha Zekaria. Fungua kitabu cha Zekaria. Fungua kitabu cha Zekaria.
Ndio.
Fungua kitabu cha Zekaria sura ya 4 mstari wa 7 tu. Hebu soma.
Tunasoma
Ndio.
Zekaria sura ya 4 mstari wa 7.
Ndio. Zekaria sura ya 4 msitari wa 7. Zekaria. Ni kitabu
Sura ya 4 mstari wa 7 tunasoma.
Ndio.
Sawa, tunasoma kwa jina la Yesu, mstari wake wa 7.
Ndio. Ndio.
Anasema, nani wewe, e mlima mkubwa, mbele ya Zerubabeli?
Ndio. Ndio.
Utakuwa nchi tambarare, na naye alileta lile jiwe la kuwekwa.
Ndio. Ishia mstari wa 7 tu. Hebu soma wa 7 tu.
Nasoma.
Ndio.
Nasema hivi.
Nani wewe?
U nani wewe?
E mlima mkubwa, mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare.
Ndio. Ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaambiwa hivi, nikasikia sauti inaniambia hivi, huyu mtu hakuna atakayeweza kupambana naye. Hakuna atakayesimama mbele yake kwa sababu ni wakati wake. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Mimi naishia hapo. Ni neno la Bwana kwako wewe Mtanzania popote ulipo. Na hili utakuja kuona likithibitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Karibu mchungaji.